Sekta ya michezo ndo moja ya sekta ambazo zinafuatiliwa sana na vijana, na hasa ukizungumzia sekta ya michezo kwenye engo ya mpira wa miguu. Ndio maana tumeweza kuona baadhi ya wasanii na watu kibao wakitoka kwenye sekta zao na kuingia kwenye mambo ya mpira. Mojawapo ni kama msanii kama ALIKIBA, lakini pia kuna msanii mwingine kama Tundamani, tumeona sasa hivi ameanzisha mambo yake goalkeeper, ni fani ambayo alikuwa naye, lakini nazungumzia kwa engo kwamba ni moja ya sekta ambayo vijana wengi sana wamejihusisha kwa sasa hivi. Hapa mbele yangu bwana ninaye Dumi. Mimi namuita kama Dumi, lakini jina la kisanii
Jina kisanii ndio hilo hilo.
bwana ni Dumi, lakini anafahamika kama dancer wa Diamond Platnumz. Dumi Mtamu, si ndio?
Ndio Mtamu.
Dumi Mtamu. Bwana huyu jamaa mbali na mambo ya mziki, kufanya mambo ya mziki, watu walikuwa wanategemea kuona labda Dumi akitoka kwenye mambo ya kudance nini fani yako anayoifanya, labda ataanzisha naye crew labda la kudance, naye atakuwa labda msanii kama tunavyoona maproducer wanatoka kwenye producer wanaingia kwenye mziki, au sio? Lakini ameamua kuinvest kwenye sekta ya michezo, hasa hasa kwenye mambo ya mpira wa miguu. Nyuma yetu kama unavyoona ni vijana ambao wanafanya mazoezi hapa. Hawa vijana bwana wako maeneo ya Mabibo, ni moja ya kempu au ni crew au ni academy ambayo wameamua kuianzisha kama Dumi Foundation, Academy Foundation inaitwaje?
Yeah, Mabibo Foundation.
Mabibo Foundation ni foundation ambayo zinakusanya vijana kwa ajili ya mambo ya mipira, kuwasaidia vijana kuweza kutimiza malengo yao, au sio bwana? Sasa jamaa, tutataka tupige naye story kwa nini ameamua kuingia kwenye mambo ya mpira. Umeona eh? Alivutiwa na nini? Yeye anapenda sana mpira eh? Au ni kitu gani ambacho kimemshawishi mpaka kuamua kujiingiza huko? Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama kawa Dumi.
Alhamdulillah.
Dumi ndio kitu ambacho watu wanafikiria sana ukisikia Dumi. Ni ngoma ya kina P Square ambao waliimbaga. Labda Dumi kwako wewe lina maana gani?
Hili jina lilikuja kama jina la utani tu. Sababu kipindi kile nyimbo inatoka ndio ilikuwa mimi kila nikiingia mazoezini naweza kuwa nimewahi, nikaiplay hiyo nyimbo, nikafanya mazoezi, wananikuta mimi nacheza ile nyimbo. Kwa hiyo ile jina likotokea tu kila hata nikitokea kwa mbali tu wana bana mzee wa Dumi anakuja huyo. Kule kamezoeleka hivyo hivyo na kwenda wengine alikuwa jina langu walijui. Kwa mshazoea sangani jina linakuja kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sikuweza kulikataa. Na Bongo kama unajua Bongo misumari mingi, hata jina langu kuleka siwezi kuleka mbele mbele jina langu.
Lakini jina lako halisi nini?
Jina langu halisi naitwa Ahmed Mohamed Makambi. Mimi ndio mzaliwa Mabibo huku huku kabisa, huku Mabibo mimi ndio nimezaliwa, nimekulia huku huku.
Okay, ndio maana umeamua kuanzisha foundation nyumbani, unarudisha sasa kwa jamii.
Hii tulikaa na vijana kama vijana wenzangu wengine walikuwa mmoja hapo ndio hapo, tupo kama sita. Tukasema tufikirie, sababu kuna vijana wengi wengine tunawajua sisi wako mtaani, tunao kule kule. Pia kuanzisha kama hivi, pia kuna vijana wengine wapo ambao ni wana vipaji lakini support hawapati kubwa. Kuna wengine hapo kale wanaishi katika mazingira magumu sana, kama tunavyosema. Kama ukiangalia hapo asilimia kubwa walikuwa hapo wengi ni watu ambao wanaishi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo wanakaa vijiweni, masa mtu anaanza kupiga simu, bwana wadogo zako wamekamatwa, polisi wameingia, labda kulikuwa anacheza pool table mpaka saa fulani, polisi wameingia wamekamatwa usiku. Kwa bwana tufanye hivi vitu kidogo kupunguza ile, kama mtu afanya mazoezi kama sasa hivi afanya mazoezi saa 12 akimaliza, huyu akikaa mpaka saa 4 huyu kweli mwendawazimu. Lazima akalale apumzishe mwili.
Sawa. Okay, labda ni issue gani ambayo ilikushawishi ukaamua kujiingiza kabisa kwenye haya mambo ya mpira, kwa sababu najua wewe ni dancer, au sio? Ni msanii obviously, ni msanii wa muziki. Sababu ni kitu kimoja, ni msanii wa muziki. Kwa nini ukuamua hawa vijana uwachukue uanzishe labda kama crew dancer hivi, wao wana dance, wanajipatia kipato kupitia mambo ya kudance, lakini ukaona bwana, acha niangalie fursa ya mpira. Ni nini hasa?
Angalia huku kuna vijana wengi wana vipaji sana. Kuonyesha kama hapo kama angalia ni vijana wengi sana waliokuwa hapo na vipaji. Siwezi kusema nifikie bana dance na dance ya Bongo unaijua jinsi ilivyo. Dance kwa sasa hivi kwa crew hailipi. Dance sasa hivi inalipa kwa msanii. Na msanii wenyewe anategemea, na kama msanii kumiliki madensa ni issue kubwa sana. Kama ukiangalia wasanii wengi sana kwa na madensa mpaka sasa hivi wengine hawana. Hawezi kumiliki madensa. Madensa paswa kichwa bro.
Okay, hiyo tutaiongelea vizuri baadaye. Nataka tuongelee kwenye engo ya hawa watoto kuamua kuingia kwenye mpira.
Lengo ya kuamua watoto kuingia kwenye mpira ili kuua vile vikundi vilikuwa viko mtaani. Pia licha nyingine ya kufanya hivyo, kwa sababu kuna watoto wengine kama kwa support watoto wengine walikuwa na vipaji pia hawana uwezo kwa support pia kufika sehemu nyingine. Kama tulikuwa kama tuchukulie mfano tu kama mtoto tulikopo naye sisi kutoka hapa kwenda mpaka Mtibwa. Kidogo pia alikuwa katika mamake alishamchukua ampeleke gereji, sema bwana huko uni tu sijui hivi na nini. Lakini sisi tukaenda kuongea na mamake tukamwomba.
Nilipita baada ya wiki, sawa, baada ya wiki ndo kaenda kufanya trial Mtibwa, ndo kachukuliwa yeye mwenyewe.
Okay.
Kwa mama yake mwenyewe pia alishtuka sasa hivi, lakini analipwa mshahara wake kila mwisho wa mwezi, hela inaingia mshahara wake.
Na anamtumia mama yake.
Anamtumia mama yake.
Okay. Ndio maana ukaamua kuanzisha bwana, mimi kwa ajili ya kuwasaidia vijana hawa nianzishe issue inaitwa Mabibo Foundation. Na huyu dogo anatoka Mabibo Foundation, right?
Hii tulifanya hivi kwa ajili ya vijana wa Mabibo huku huku. Kwa sababu ukiangalia Mabibo ni yani hakuna sema ile timu sema au sio lita timu tu uwanja kama uwanja wenyewe tunao uwanja ni mmoja Mabibo uliokuwepo. Tulikuwa tunategemea ni uwanja ufi, lakini sasa hivi umekufa. Kama ukiangalia wenzetu Kawe kuna viwanja kama zaidi ya 7 pale vimegawanyika. Sasa huku vijana wengi wana talent, lakini talent yao wanaipeleka wapi? Ni siku ndo watakuwa wanaishia vijiweni hivi hivi. So siku nakuwa hamna mafanikio yoyote wanakaa.
Okay.
Kama ukitokea tu watakwambia bwana brother nisaidie buku, sasa mimi nitakupa buku mpaka lini?
Sawa sawa. Bwana, moja ya kitu ambacho kuna baadhi ya wadau walikuwa wanakiongelea kuhusiana na timu yetu ya taifa baada ya Taifa Stars kutolewa kule AFCON, watu wakawa wanajiuliza, watu wanalalamika sana mitandaoni, si ndio? Wewe umechukua jukumu gani kuisaidia Taifa Star kufanya vizuri, au tunamwachia kocha, kocha katimiza yake, au sio? Wewe kama raia mwananchi wa kawaida umechukua jukumu gani? Alichokifanya Dumi ni kuwachukua vijana, kuwasupport, kuonyesha vipaji vyao ambao watakuja kuwa lulu kwa baadaye kwa taifa letu, au sio? Na ambao watakuja kuisaidia Taifa Star kufanya vizuri kwenye michuano ya kama AFCON na kama nini. Ndo alichokifanya mshikaji hapa. Okay. Kumiliki academy ni kitu kikubwa sana, kwa sababu una vijana zaidi ya ngapi kwanza?
Hapo kama 25 sasa hivi.
25. Kumiliki vijana 25 wanatakiwa huduma kama chakula, mavazi, kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kwenye mazoezi kama mpira, jezi, si ndio, bibs na vitu kama hivyo. Ulijipanga vipi yani? Uliwekeza kama kiasi gani kuingia moja kwa moja kuingia kwenye kuamua nianzisha foundation?
Kwenye kuwekeza nisiongope, sijawekeza chochote. Ila kikubwa support nilikuwa natoa, sababu mimi na watu pia nawajua, pia naendelea pia kutafuta support hiyo hiyo, sababu usema uwekeze weke kama hapo, unajua unawekeza kitu afu ujue unajua unawekeza lakini hujui sasa hela yako itarudi vipi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na support, kuna watu nilikuwa najuana nao mimi, nilikuwa nafika tu labda tunaandikia barua, tunapelekea na kitu chetu tumekifanya hichi na hichi. Sawa, wao wanafika tu support kama swala la jezi, jezi mimi nilimfuata Msuva direct nikamwambia bwana mimi na kitu changu nimekianzisha hivi na hivi. Yeye akanisupport pia akanipa jezi, bwana chukua jezi hizi hapa, kapelekee madogo. Mimi nitakuja nitaongea nao. Unaona? Kwa hiyo ulikopo kama hizo vest unavovaa sasa hivi za mazoezi hizo hapo. Pia tulimwomba brother wetu hapa hapa nani Sharifu. Sawa, akatusupport hizo bips bwana, wakasema watoto wangapi wapo? Sema tukamwambia bwana hapo watoto kama 20, tulianza na watoto kama 20, nikamwambia hapo 20. Akatupa, watu kaenda kuchukua za mazoezi zipo zimeisha. Mipira yenyewe ndo kama hivyo inakwenda inaisha mpaka sasa mipira yenyewe imeisha. Lakini changamoto zilizokuwepo ndo hizo, kama vifaa, tumepungukiwa na vifaa, hatuna vifaa.
Okay. Hatuwezi kusema kwamba support ya serikali ni ndogo sana. Tusiingie sana kwenye mambo ya serikalini, au sio? Kwa sababu hata sisi kama mtu ana idea anaweza kuanzisha kitu. Tunavyoangalia nchi za wenzetu, sawa? Ukiangalia zile timu nyingi ambazo zinacheza michuano mikubwa kama Manchester, Arsenal, Chelsea, timu sio za taifa zile. Zile ni za watu binafsi. Sasa kwa mimi naamini kupitia hiki ambacho nakifanya, kama ikiendelea vizuri inaweza kaja kuwa ni moja ya foundation kubwa sana na ikaanzisha klabu yake, au sio?
Inshallah, inshallah.
Ndio.
Ndio.
Okay. Hawa watoto wanalala wapi?
Sasa hivi ndo tupo kwenye changamoto za kufanya, yani tutafute tupate hata kama kupata hata kama mdau aweza kutusupport yote bwana, kupata hata sisi hata nyumba ya kuweza vijana kutoka kulala, sababu kazi yao ikawa mazoezi kulala, mazoezi kulala, hamna kitu kingine wanaweza kukifanya, sababu ukiangalia umri kama hapa wengine sema kweli hapo hapa lakini hawajasoma, wazazi wao pia hawana uwezo, wengine hawana wazazi, tunao sisi hapa. Kwa sema tofauti wote, lakini kama kuna wengine ndo hapo mmechukuliwa kama wanakaa kwa washikaji, utapo geto moja anakaa watu wanne. Hivyo hivyo, anza kaja mazoezi na akamwambia bwana mimi leo sijala. Kwa unapata changamoto sana nyingi zinatokea, lakini tunahitaji support kubwa sana kwa watu wengi sana. Kama mtu yote anaweza kuwa yuko tayari bwana, sema bwana ngoja nishike mkono, na pia tunazidi kutafuta huku naingilia huku na huku kutafuta support kama hiyo tunaitaka sisi.
Okay. Ni vitu gani ambavyo wewe kama mmoja wa wamiliki wa hii foundation, right, ambavyo una shida navyo kabisa, unataka jamani Mtanzania ambaye ana nia kuwasaidia vijana, kwa sababu mtoto wa kwako ni wa mwenzio, au sio? Mtoto wa mwenzio ni wa kwako, kwa sababu wewe kumsaidia mtoto wa mwenzio sasa umesaidia taifa letu na jamii yetu, au sio? Ni vitu gani ambavyo wewe unahisi Mtanzania atakayejitolea kwa ajili ya kuwasupport vijana, kwa sababu ndo nguvu ya taifa, utafurahi sana, unataona kama amewapiga boost, amewapiga teke kubwa sana kwenye issue za foundation zako?
Hapo siwezi nikasema kwa kila kitu atoe labda mtu mmoja. Kwa hiyo yote tutaweza kubahatika sisi kutuletea hata mipira.
Ya yeyote.
Kama mpaka sasa hivi kuna mipira mitano. Sisi tupata hata mipira 15 sisi inatutosha. Pata hata bipsi za mazoezi, vifaa vya mazoezi zile koni nini tupate zinatutosha. Kingine kikubwa sana sasa hivi tunapigia sana, yani tunakitaka sana sababu kila siku tunagombana na vijana. Tupata hata sehemu hata nyumba kwa vijana waweze wanafika wanapumzika. Ndio yani kwa zao kando kama nilivyokuambia mwanzo, kwa zao mazoezi na kulala tu, mazoezi na kulala, sababu mwili unapata, mnataka muda, kuna muda mwili upate muda kupumzika. Kwa nataka wale, yani sasa hivi huwezi kuwapiga kelele kama bwana mtu kama mlale mapema, sababu kila mtu ana shughuli yake. Kwa kibwa tukipata kama nyumba sisi sitashukuru Mungu kwa muda ataweza kujitokeza support kama hiyo kupata nyumba, sasa tutamshukuru Mungu. Kama mwingine atasema bwana yeye support yake atatoa hata mipira, sisi tutashukuru Mungu pia, sio haba atasema hicho kitu ya.
Sure. Okay, hii foundation ina muda gani? Unaweza kusema ina umri gani mpaka sasa hivi? Umeanzisha lini na ulianzisha labda na watu wangapi?
Sisi tulianza sasa hivi tunasema tuna mwaka kama na miezi kama mitatu hivi. Sawa. Tulianza na watu sita na Simba sasa hivi tuko wale wale sita, bado tulimuongeza pia kuna mmoja mwingine pia, sababu kuna mmoja mwenzetu mmoja mwanafunzi yeye kwa chuo nini kwa vitu vingine tukamwambia afanye, akawa anabishana mitihani, tukamuongeza tena mwingine, ndio tupo naye tunapambana naye sasa hivi. Kwa hiyo na mwaka na miezi kama mitatu si minne hivi, kitu kama hicho.
Hao watoto wago unawapataje? Yani wale watoto kwamba mimi nawakusanya madogo waje uwanjani, unawapataje? Au ni wale watoto wa kitambo wewe unajuana nao? Yani mimi kwa mama nani kuna mtoto, kwa mama nani kuna mtoto, kwa mama nani kuna mtoto.
Uzuri watoto hapa wote watoto wenyewe wanajuana juana. Kwa hiyo mimi baadhi wengine mimi nawajua sababu kuna jamaa mmoja anasimamia ota, yeye anajua kuna mdogo wake yupo. Kwa hiyo mdogo wake pia kuna watu wengine wanajua wengi sana tunajua, sababu wengi wanatoka nasikia anatoka mabojeshini, mwingine anatoka sijui makuburi, mwingine anatoka Kusala. Ni wale wale ambao tunajuana tu. Ni wote ambao wanajuana. Kwa hiyo ukimchukua mtu wa mbali atakwambia kwamba mtu wa mbali wapo, lakini sio wengi, wapo kama watatu. Kama sasa hivi taasisi haijaanza kufanya chochote kile kitu, unasema bwana mtu wa mbali, mtoto mtoe kule mpaka mlete huku. Unasema swala la nauli kila siku. Nauli na kila siku unamtoa nauli kila siku kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo naomba tuanze na hawa nyumbani kwanza. Tuanze nao. Na sio nyumbani tuchukue sababu wewe uko nyumbani tu sasa mchukua mtu wa nyumbani unajua sasa huyu talent anaijua. Pia tunaangalia mazingira yake aliyotokea yeye, mazingira yake yuko katika mazingira gani.
Okay, hiki ni kitu kikubwa ambacho umeamua kukianzisha na naamini hata baadhi ya watu ambao wadau wa michezo ambao wana uwezo wa kufanya kitu kinakuwa na tatizo sana yani. Yani wanafikiria mara mbili mbili kukianzisha. Unaelewa? Mimi nataka kujua ni changamoto gani ambazo mlizipata wakati mnaanzisha hii foundation. Unajua kila kitu lazima kiwe na changamoto. Yaani bwana da, yani nilipata shida lakini Mungu mkubwa bwana ikapita.
Changamoto sisi kwenye kuanza kuna gamna changamoto. Sema huko mbele tunapokwenda ndio changamoto tunaziona. Sababu mwanzo unapotoka sema bwana hapa sisi tunaanza kwanza, anza kaanza sasa. Safari inavyozidi kuendelea ndio changamoto zinazozidi kutokea, kama nilivyokuambia vifaa inakosekana, labda mvua ikinyesha mipira yenyewe, kama kwambia swala mazoezi. Mazoezi sisi tunafanya chuo na IT pale. Lakini ukiangalia kama sasa hivi kipindi cha mitihani ukienda kufanya mazoezi utaambia bwana subiri kidogo, mnapiga kelele kuna watu wanafanya mitihani. Kwa bidi tusubirie tena, kama hivyo tunakuja tunaomba kama uwanja wa Sala, tuomba kufanya mazoezi hapa. Kwa sababu uwanja wa mazoezi pia hatuna. Yeye pia kwa sisi ni changamoto hiyo.
Okay, sure.
Ni kubwa sana.
Yeah.
Siku haiwezi kupita sana bwana, siku ipite madogo asifanye mazoezi.
Na haiwezekani.
Haiwezekani.
Mimi naamini hao vijana wamelelewa kwenye mazingira tofauti tofauti kwa sababu wametoka hawajakaa kwenye familia moja, labda mzazi mmoja. Pia kwa watoto pia huwaga kuna changamoto ambazo zinakuwepo. Labda ushakutana na watoto, labda mtoto kamuibia mwenzake, labda mtoto kampiga mwenzake, labda si nini nini, zile tabia zile za watoto zinakuwepo nyingi sana. Waga nyinyi mna namna gani kuzihendo?
Tabia ya hiyo kusema kwa vijana sasa, kusema kweli hakuna tabia ya wizi hivyo. Sijaona hata mmoja. Sema tu labda tabia ilikopo kama mwingine anaanza kawa na susa, labda akiambiwa kitu fulani anakuwa na ananuna. Kwa hiyo ipo, lakini sasa siku unakaa mnawatengeneza, kwa sababu huwezi kusema bwana unafanya kitu usiambiwe, unapokosea bila unaambia bwana hichi. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi wako wenyewe sasa hivi wanaelewana, yani wametengeneza kwanza. Sisi tumefanya kitu moja tulikachukua tukafanya kwanza wawe wenyewe kwa wenyewe wawe marafiki. Yani kama wawe kama ndugu tu kama wenyewe. Hata mtu apata tatizo bwana, napiga na simu bwana, mtu fulani kapata tatizo bwana, leo mtu fulani kashinda kuja mazoezini na hichi na hichi. Ndio kitu tulichofanya kwanza, ushirikiano kwanza uanze kuonyesha kwao, afu baadaye ndo aje kutuonyesha sisi.
Okay.
Kwa sisi mtu anapoita kama bwana mtu fulani hatuelewi anazingua, sisi tushatoa kama watu kama wanne. Kama wanne tushatoa, sababu kuna mwingine tulimchukua nizamu natafika bwana tuenda kwenye mechi labda mechi za kirafiki tu, akalaba anaanza kumsumbua refa, labda mule ndani ananuna.
Sisi tukimwangalia tukana kama vile anatupa shida na tuweza afai kuwa na sisi.
Wewe ni dancer wa Diamond. Diamond ni kwa watu, kwa jamii wanajua ni mtu ambaye ana uwezo, si ndio? Hashindi kukuletea majezi hapa kamwaga hata timu nzima. Hashindi kuleta mipira hata 50, hashindi kuleta maviatu hapa. Si unaelewa vizuri? Changamoto yani ugumu gani ambao uko kumforce au kumface Diamond Platnumz kwamba umwambie bwana, mimi ni kijana wako, kuna kitu nimeanzisha kwa ajili ya maisha. So maisha hayasimami, maisha yanaenda, au sio?
Hiyo haina ugumu sana, lakini kiupande wangu mimi pia nataka nimeangalia naona kwamba ngoja kwanza nipambane mimi mpaka ninapofika bwana sehemu fulani nimekwama kitu fulani, kwanza angalie. Sababu wenyewe ana kauli moja sema bwana, usitake kwamba kitu unataka kuanza ukaja tu support, fanya kwanza mpaka sehemu utapofika bwana ujue mtu fulani kapambana. Kwa mimi hata ningefika nimesogea bwana, nimwambia bwana mimi nimesogea nimefika mpaka hapa. Sasa wewe sasa hapo wewe hebu nipige teke nisogee. Kwa hivyo sasa nifike pale sasa niende tena bwana, sijaanza sijafanya chochote, nifike bwana kitu fulani nataka ningefanya itakuwezekana.
Lakini taarifa anazo.
Taarifa hizo bado hana.
Bado ana. Wewe itakuwa kama surprise kwake.
Kilikuwa taarifa kama surprise kwake, hajui hizo taarifa kwanza.
Hebu mwambie kwenye kamera.
Na sasa hivi kama hivi nakwambia na mwaka na hichi kitu.
Hebu mwambie kwenye kamera.
Naweza kuambia bro, muda wote na saa yote nitegemea nitakuwa mgeni kwako wewe, rudi tu papa. Bana nahitaji jezi kwa vijana wangu.
Okay, sawa. Okay, umeanzisha kitu kikubwa kama hichi, labda hujaniambia sasa hawa vijana wako na wakusanya vipi, kwa sababu au ni watoto wa shule?
Sio watoto wa shule kama nilivyokuambia, kina ni vijana ambao wa mtaani. Kuna wengine pia wako na wazazi wao, wengine hawana wazazi kabisa. Wengine wapo katika maisha magumu, wazazi wao unajua kuna mwingine mtu labda alikuwa na mzazi wake, labda akagombana naye tu, anaishi na mzazi mmoja. Wapo katika mazingira magumu ambayo sisi ndio tuweza kuwachukua sisi. Kama inatokea kuna safari itokea, watoto watakiwa waende kwenye, watakiwa kwenda Germany. Lakini sisi ikashindikana, kuna percentage itakiwa itoke, masuala ya tiketi, masuala ya visa, masuala nini. Tumehangaika kuna huku, lakini sisi tulikwama kabisa, sababu tulikuwa nao watoto wenyewe tuliweza kuwatoa ndo kama hivyo. Wengine kama passport, watoto hawana passport. Kwa changamoto ilikuwa kama hiyo kubwa.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini ina mwaka mzima mpaka sasa hivi na ishakuwa timu kubwa. Kama watoto wangekuwa watoki hapa na pale, tukiashia kwenye ligi tungekuwa tunashiriki. Labda hii timu ya hapa vijana labda wameshawahi kushiriki kwenye mashindano yoyote, labda wana matokeo yao yakoje, labda hawajawahi kushiriki, labda kwa sababu naye ni ipi?
Sisi kwenye mashindano tulishashiriki, lakini mashindano yenyewe sio sema mashindano makubwa. Tushashiriki na zile academic zingine zingine, zile foundation zingine tushashiriki. Sababu tushacheza na Azam. Azam tulicheza, walitoka nao 4-4. Tukacheza na Yanga tumetoka nao pia 4-4. Tulicheza na Simba. Simba aliingiza vikosi kama vitatu dakika 60 60. Lakini sisi tulikuwa watu 20, wadogo wote dakika 30 30. Kwa hiyo kama dakika ngapi sijui. Watoto walicheza wote, walicheza kwa sababu sisi tulitoa wote, wengine walibakia. Tulishamaliza, Simba akawa anaingiza vikosi, anatoa kikosi hicho, anaingiza kikosi hicho, anatoa kikosi hicho, anaingiza kikosi hicho.
Unaona wafunga ngapi?
Funga goli 4. Tukarudi tena kwa mara ya pili wakatufunga goli 2-1. Kwa hiyo turudi mara pili kuona kabisa watoto kwamba tayari sasa wameshakuwa.
Umeshaiva.
Lakini timu zingine tushakutana nazo tunachapa sana.
Eh?
Tunachapa sana. Na mimi vijana wa talent wanazo.
Okay, sawa.
Msiongee uongo.
Labda ni kitu gani ambacho unahisi bado unatamani kuendelea kuwaomba Watanzania mbali na haya ambayo mimi nimekuuliza, kitu gani ambacho unahisi sijakuuliza na unatamani ukiongea?
Kitu ambacho Jonisa mimi natamani kuongea ni kama tupate kama watu wanaweza kuja pia kuangalia pia, sababu kuangalia vijana ambao bwana anaweza kafika bwana kuangalia vijana, kuangalia bwana Mabibo kuna vijana, ngoja tukaangalie vijana wako vipi. Kwa sababu siwezi kusema bwana anajisifu tu mwenyewe, lakini mtu akija mwenyewe akiangalia akiona vijana kwa atajua kabisa bwana vijana hawa wanafaa, anaweza hata akawashika mkono akaenda sehemu zingine pia, hata timu ya taifa ya vijana yale anda nini mnaita sijui. Anaweza akawashika mkono akaenda kule akafaa. Serengeti Boys yale, unaweza kafika wakaenda kucheza. So mimi mpira sio mpira, mimi siujui kivile sana, lakini natamani sana kusaidia watu kupitia mpira pia hivyo hivyo yeah.
Lakini unatamani kuwasaidia watu kupitia mpira. Okay, kuna issue ambayo nikuuliza, labda hawa watoto mbali na kuja kwenye mambo ya mpira, lakini unaonaje kuna madogo wengine ambao labda wanataka kufanya kitu ambacho anafanya wewe, waanzishe crew labda ya dancing, wanakuwa wanashiriki kwenye madansi mbalimbali kama challenges ambazo zinatoka mbali hapa Tanzania hata nje ya Tanzania. Yeah, kuwa na crew yako. Uliniambia kuna changamoto nyingi sana ambazo waga zinazitokeza kwenye kuanzisha hii, ni zipi hizo?
Kwenye kuanzisha crew za dance changamoto zipo kama kwenye kutafuta kazi. Ni kwa sasa hivi niseme mtu aje anifuate mimi ananiambia bwana nataka kufanya kazi na mimi, mimi nitaanza kumwambia bwana mimi mfuko wangu nataka unipe kiasi kadhaa. Atashinda kuja kunifuata kwa sababu ashachukulia kwamba ukimchukua dancer tu anayemchukua kama anaanza mtu dancer akamchukua kufanya video Akaondoka na akafanya video, bwana nitakupa kiasi kadhaa. Sawa. Anaweza kaondoka shamaliza video tu, thamani yako inakuwa hakuna. Kwa hivyo vitu kwanza tunasema ni tena crew ya kufanya kama hivyo vitu. Mimi naweza kaja mtu akaja kama bwana, mimi nataka labda unipe mimi labda unipe labda milioni 1 kwa watu wawili au watu watatu. Lakini mtu mwingine afika milioni 1 anaona haiwezekani. Akatoka akaenda mtaani akatafuta watu wengine, bwana mtu mwingine akasema bwana kuna kitu tunaenda tukafanye, kuna hichi na hichi, laki moja laki moja, mtu afike siwezi kufa njaa, hana hela atafanya, bidi aende akafanye.
Hata laki moja moja kweli. Okay, sure.
Kwa hiyo kidogo inakuwa hiyo inakuwa changamoto. Pia kama dancer ukiangalia ushirikiano unakuwa hakunaga ushirikiano mkubwa sana.
Hawa ni vijana ambao wapo kwenye hii foundation ya Mabibo Foundation ambao wameanzisha mshikaji ya sio ameanzisha, ni mmoja wa waanzilishi na mmoja wa wamiliki na hisi Dumi yule dancer wa Diamond ambao tumetoka kuongelea muda si mrefu. Na wao ni madogo ambao wanafanya mazoezi hapa, ni wachezaji yani. Si ndio wachezaji wazee?
Ndio.
Wachezaji wao wanacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 10 na 11.
Unafunga? Namba 11 maana nataka macross, sio magoli, sio?
Nafunga ndio. Ndio.
Wewe umecheza michezo mingapi mpaka sasa?
Michezo kama michezo 20, 19.
Mimi wachezaji lazima wana takwimu. Wewe umefunga magoli mangapi?
Magoli yangu yazidi mengi ni 10.
Kwa umebakisha moja ufikie kama namba yako, sio?
Yani ndio.
Epo mambo vipi?
Poa.
Nani mwanangu?
Jafeti.
Jafeti.
Ndio.
Jafeti namba gani unapiga?
Namba 6.
Namba 6.
Ndio.
Nani babu?
Sadiki.
Sadiki ngapi?
Mimi napiga namba 7.
Namba 7.
Na
Bana wewe namba 7 na ndo mnakaa pande zile mnabadilishana. Wewe njoo huku, wewe njoo huko, sio?
tuna change.
Bana mimi nataka kujua kitu kimoja. Hii ni foundation ambao sisi hapa tunataka tujue vipaji vyetu watu wavione, au sio? Tunataka vipaji wetu watu wavione. Na siku moja tucheze timu ya taifa, malengo yetu.
Ndio kabisa.
Si ndio? Au wewe kuna klabu gani unataka kucheza mwanangu kutoka hapa?
Klabu kubwa kama Simba, Yanga, Azam.
Sasa kwa nini usiwaze timu za nje unawaza Yanga na Simba?
Ndio tunapoanzia hapo.
Siamini hicho. Kuna wachezaji wakubwa tu wako timu za taifa na wajii kuanzia hizi timu za ndani.
Inapotokea ndo penyo kama hivyo, Mungu akitubless tunatoboa tu.
Okay. Wewe mpaka hapa una muda gani? Nianze na wewe. Muda gani mpaka sasa hivi upo hapa na unafanya mazoezi na hii timu?
Na mwaka mmoja mpaka sasa hivi. Tokea imeanza taasisi nimeanza nayo mpaka sasa hivi tunatimiza mwaka nipo hapa.
Wewe wakati unakuja kujiunga na hii foundation utoke wapi?
Kuna timu moja ya mtaani ilitoka ambao ilikuwa tunafanya mazoezi tu ya kawaida, lakini baada ya kukutana tukaja kucheza mechi hapa, wakatuambia viongozi kwamba kuna kitu
Angalia kamera.
wanatuambia kwamba wanataka waanzishe. Kwa walivyotupa taarifa tukaorganize sisi wenyewe kama vijana, tukaamua tuanze mazoezi ya kawaida. Ndio tukaja tukakutana katika uwanja huu kwanza. Ndio tulipoanzia mazoezi na ndo taasisi yetu ilipoanza.
Wewe mpaka sasa hivi unahisi Mabibo Foundation imekusaidia kwa namna gani?
Kwanza kabisa imenisaidia, kuna vitu vingi ambavyo vimenisaidia mimi mwenyewe. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nipo uswahilini tu. Sasa kuna vitu vile vya uswahilini nimeepukana navyo kutokana na taasisi hii ya Mabibo Foundation.
Vitu gani hivyo bwana tunataka tuvijue bwana, au vya siri sana?
Hamna kama usela wa uswahilini hivi, uniuni. Kwa hiyo unapokuwa katika taasisi
Acha kuvuta bangi.
bangi mipombe mipombe hivi. Sasa ukiwa katika taasisi kama hivi vitu hivyo vinakuwa viruhusiwi. Unakuwa kwamba kijana ni mstaarabu ambaye unafundishwa, ni unalelewa katika taasisi na misingi mizuri. Namshukuru Mungu taasisi yetu nayo inatulea vizuri na misingi iliyo bora.
Wewe unaizungumziaje Mabibo Foundation?
Yani ukisema kuzungumzia kuzungumziaje, kwa mfano ni kitu yani
Yoyote ile mwanangu, popote pale. Mimi nataka uogelee kuhusiana na Mabibo Foundation.
actually kama alivyosema mwenzangu kwamba ni kitu ambacho kimetusaidia kwa mengi sana, kwa sababu mwanzoni kwa mfano kwa sisi hapa wengi wao tulikuwa tunacheza yani mbishi kimpira, umeona, na inatusaidia kwa mfano kuepuka makundi mengi ya mitaani na kuepuka vishawishi vile. Kwa mfano kwa watu ambao mitaani wengi wao kama unavyojua kwamba wanaingia klabu, wanakuvuta sigara, pombe, bangi, ila sisi huo muda tunakuwa hatuna, kwa sababu yani kwa wiki mazoezi, mechi, mazoezi, na ukipungua mazoezi kiongozi yote wa kwenye taasisi na kocha anaelewa kabisa, bwana mchezaji wangu kuna kitu amekifanya. Kwa hiyo anakufuata afu anakuuliza bwana.
Kwa mfano kwa siku mnafanya mazoezi mara ngapi?
Kwa sababu mwanzoni kabisa tunavyoanza tulikuwa tunafanya mara mbili, ni asubuhi na jioni, ila kutokana na matatizo ya uwanja tunajua sasa tunatumia uwanja wa chuo cha NIT. Sasa wa viongozi wa pale tunajua wanavyo, kuna ratiba zao wenyewe, wanasema kwamba mkija asubuhi mnakuwa mnapigia kelele wanafunzi, kwa hiyo wana ratiba zao. Sisi tukishafika pale saa 9 kamili Saa 6:30 tunaanza mazoezi mpaka saa 12 kamili.
Okay. Ukiambiwa utoe maneno matatu, naomba uangalie kamera. Mbona unaogopa kamera mwanangu? Unaogopa kamera kweli? Maneno matatu kuhusiana na Mabibo Foundation. Maneno matatu tu. Maneno yapi ambayo ungehisi wewe ni ya kwanza kuambia Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi kuhusiana na Mabibo Foundation? Ni crew kembo ambayo nyie mpo kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyenu, kutimiza ndoto zenu.
Cha kwanza ambacho nataka kusema kuhusu Mabibo Football Foundation ni sehemu ambayo kwanza watu wanatambua vipaji vya vijana, hasa kama sisi ambao tunaishi mitaani. Cha pili kwamba Mabibo Football Foundation ni sehemu pia ambayo mtu unaweza ukajitambua. Sio lazima uende shuleni au wapi. Kuna elimu yani tofauti na elimu ya mpira. Kuna elimu ambayo sisi tunapewa, tuna darasa tunaingiaga. Kwa hiyo mambo mengi tunaambiwa. Kama kijana na kama mchezaji unatakiwa uweje kwenye jamii na ukiwa uwanjani. Kitu cha tatu ambacho unaweza kusema kwa Mabibo Football Foundation ni sehemu ambayo inasaidia kuelewa kwamba kipaji chako ni, yani tuseme kipaji chako ndo mali yako katika maisha. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kipaji ndo chakula yako
Okay, ingawa mimi nimekwambia maneno ukaeleza sende somba, wewe ukaambiwa mdogo wako akakuuliza Mabibo Foundation ni nini, utamwambiaje?
Mabibo Foundation ni taasisi ambayo inalea vipaji na kukuza vipaji.
Au inalea na kukuza vipaji.
Yaani kwamba kulea na kukuza, kwamba mtu anachukuliwa kutoka labda uswahilini na kuja katika taasisi ya Mabibo Foundation kulelewa, kwa kama ni wazazi wanakulea kama ni mzazi na wanakukuza kama mzazi, ndio unavyokuwa, ndio ile kukuza na kulea vipaji.
Wanakupa huduma gani wewe kama mchezaji wa Mabibo Foundation ili kukuza, ili kukilea kipaji chako na kukikuza?
Kwanza huduma wanazonipa ni zile, yani ni misingi ya mpira ndio ile huduma zenyewe, kwa sababu unakuwa unapitia misingi yote ya mpira, kwa sababu utakuwa unazingatia muda kwanza, tofauti na uswahilini na mipira ya uswahilini, kwa sababu taasisi inakuwa na masharti yake na vigezo vyake.
Unahisi hapa Mabibo Foundation kila kitu mnapata?
Hapana, siwezi nikasema kile kitu tunakipata kwa sababu ni taasisi mpya na kuna mapungufu mengi sana kama unavyojua, kwa mapungufu ya uniform, vifaa vya michezo, uwanja, usafiri, unajua. Na kwa mfano inatokea kwa mfano mazoezini. Tunaweza tukafika mazoezini siku fulani maji yanaweza yakawepo, siku fulani kotoni ya maji isiwepo, tukienda kwenye mechi hivyo hivyo kuna dawa, unajua. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa kile tunakipata kwa sababu tuko tofauti na taasisi zingine zilizoanza mwanzo.
Okay. Okay, sawa. Kuna siku mshai kwenda kumpira, mimi kwenye mechi, kuna kitu kikakosekana, yani kikawatoa kwenye mudi kabisa. Unasema da, yani kweli tunaishi maisha magumu mwanangu, hata hiki au yani ikatutoa kwenye mudi tukashindwa kutimiza masharti, amini kazi yetu vizuri, tukashindwa kucheza.
kabisa. Kuna kitu ambacho kinatukutaga mara kwa mara. Changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi ni usafiri. Yaani tunawahi kempu lakini unakuta usafiri unatutoa mchezoni. Unaweza kukuta tumesema tufike kempu saa 7, mechi saa 10, mpaka saa 8:30, saa 9 usafiri unakuwa bado haujafika. Kwa hiyo kile kitu si kinakuwa kinatutoa mchezoni, kwa sababu mchezaji unakuwa umejiandaa kwamba Jumamosi kuna mechi. Kwa hiyo nataka ni perform nionyeshe kwenye mechi. Kwa hiyo unapofika pale unapokaa hata ile mood ya kucheza mechi inatoka, maana unapoomba usafiri upo sehemu fulani bado hujafika. Unakaa muda tena unazidi kwenda. Yaani changamoto kubwa ni usafiri. Ndio.
Kwa mfano ukiambiwa uongee na Mtanzania, mtu mwenye ambao mdau wa mchezo ambaye anaweza kuwasaidia nyie vijana kama vijana ambao mnataka kuonyesha vipaji, ukakutanishwa naye pap, huyu hapa, na ndio ambao unakutana naye kwenye kamera na kuangalia sasa hivi, ungemwambia nini?
Cha kwanza ningemwambia kwanza misaada katika taasisi yetu, kwa sababu vitu ambavyo vipo katika taasisi yetu, kuna vitu lakini havikizi mahitaji ya taasisi kama taasisi. Sometimes hata mazoezini hivi maji shida, usafiri, vifaa vya michezo pia navyo shida katika taasisi yetu.
Wewe ungetamani kucheza siku moja timu ya taifa?
Natamani na ndoto yangu mpaka leo.
Hadi leo.
Yaani ndoto yangu.
Wachezaji unaoona Taifa Star pale, nani ambao unaweza kumtoa kwenye namba?
Yaani kumtoa kwenye namba.
Kwenye nafasi yako, yani wewe unaweza ukafika.
Hiyo inategemea na kocha mwenyewe au najua mpira.
Wewe mpira unajua hujui. Nani ambao unaweza ukamtoa pale kwenye namba? Bwana mimi nikikaa pale natoa.
Unajiamini?
Kwa kumtoa kwamba haniwezi, subiri.
Ukiniambia hivyo na maana unajiamini.
Kuna kumtoa kwamba kuna kumtoa, yani kwamba haniwezi mimi.
Mweke benchi.
Hiyo itakuwa ni uongo kiukweli.
Wewe basi mpira hujui.
Hapana, kwa sababu gani? Siwezi nikasema yeye hajui, nimtoe katika
Mimi nataka uongee kwa nafasi yako. Wewe unajua mpira.
nafasi yangu, najua mpira.
Juzi kwenye michuano ya AFCON ungekuwa ungecheza.
Kwa mimi hapa kwa sasa hivi hapana, nisingeweza kucheza kwa sababu sina experience ya walipata wale kule, kwa sababu mimi ndo kwanza niko kwenye taasisi, afu wako kwenye vilabu.
Kwa ndio naongea na wewe hapa.
Experience walipata wao ni kubwa kuliko yangu mimi. Kwa hiyo kwa kiongozi yoyote au kocha yoyote anaweza akasema kanitoa kwenye taasisi akampeleka kwenye timu.
Wale mabrother washakuwa Concord.
Wala my brother. Yani washakutana na vingi.
Okay? Kuna mdogo mmoja anaitwa Mbappe na hisi hajawahi kucheza hii michuano lakini aliitwa. Mbona mimi sijaelewa point yako?
Sasa yule unajua tofauti wa Mbappe na sisi hapa. Shasema kama mwanzo nilivyokuambia, sisi hapa ni taasisi ni changa, alafu Mbappe sehemu alitokea maybe taasisi yake ilikuwa tangu muda ilishaanza.
Nimekuelewa. Wewe unamfuatilia mchezaji gani?
Yaani Ulaya au hapa Bongo?
Mwenzetu mwanangu. Kwa nini unaongea mimi tutajie mmoja mbona wote unafuatilia wangapi? Unafuatilia wachezaji wangapi basi nikuulize swali. Sogea hapa.
Mmoja.
Nani? Jamani vipi mwanangu angalia. Njoo sogea mwanangu, njoo karibu kwenye kamera. Njoo karibu kwenye kamera. Sogea, sogea, sogea njoo tu. Nani ambao unamfuatilia mchezaji?
Mchezaji naomfuatilia Jonas Mkude,
Jonas Mkude unamfuatilia. Wewe unacheza na magani?
namba 6.
Wewe unamfuatilia Jonas Mkude. Mbali ya Tanzania?
Mbali na Tanzania, Verratti.
Ne?
Verratti.
Verratti. Yule wa PSG, si ndio?
Ndio.
Wewe unamfuatilia nani?
Mimi namfuatilia Cristiano Ronaldo.
Okay. Unamfuatilia nani? Vitu gani ambavyo unahisi mpaka sasa hivi yaani kumwangalia Ronaldo ushavitimiza?
Vitu ambavyo kwa kumwangalia Ronaldo ashakutimiza
Ushavitimiza, unaona hiki bado hiki bado hiki, hiki nimekitimiza. Kitu gani?
ni jinsi ambavyo anaweza kujiposition katika eneo la kushambulia.
Okay. Nimeambiwa nyinyi mmecheza michezo mingi sana mpaka sasa hivi.
Ndio.
Si ndio? Ulisaidiaje timu ya Mabibo Foundation kupitia vile vitu ambavyo unahisi wewe ninajua kujiposition kama Ronaldo? Yaani mimi hata faili ukitaka hapa naipandandika tu.
Kiukweli tumecheza michezo mingi na nimeweza pia kuisaidia timu yangu.
Na hujafunga goli hata moja.
Nimefunga. Nimefunga.
Mangapi?
Katika mimi nimecheza michezo mingi zaidi nadhani. Zaidi hata michezo 36 inafika.
Ukiwa hapa Mabibo Foundation.
Hapa Mabibo.
Na umefunga goli ngapi kama namba 7?
Kama namba 7 nadhani katika Mabibo Foundation naweza nikawa nasema labda kama top scorer.
Una magoli mangapi? Mbona
Kama 23, 22 anafika.
23 22.
Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine umeisaidia sana Mabibo Foundation na nimesikia nyie michezo yote mmefungwa.
Hapana, hatujafungwa michezo yote.
Michezo gani? Mmecheza michezo mingi sana. Mingapi ambayo mmeshinda?
Mchezo ambao tumeshinda ni michezo 28.
Mmefungwa ngapi? Mmefungwa mingapi?
Tumefunga michezo kama 10.
10. Mmepigwa 28, si ndio?
Tumeshinda michezo 28. Michezo 10 kuna tuliotoka draw na tuliofungwa.
Okay. Wewe ungetaka kitu gani ambacho unahisi Watanzania wanahitaji kuwasaidia nyie?
Kikubwa ambacho nadhani kinatakiwa kwa mfano niseme kwa kumuomba mtu atusaidie sisi katika taasisi yetu. Kiukweli taasisi yetu ina watu ambao hata wewe mwenyewe ukija kuangalia unaona kabisa hawa watoto wanatakiwa kusaidiwa. Kikubwa ni upatikanaji wa nafasi ili tuweze kusogea mbele, kwa sababu hii ni taasisi ambayo inakaa na sisi kwa malengo ya sisi kusogea mbele. Kwa hiyo yani kikubwa ni nafasi. Zipatikane nafasi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naamini taasisi yetu kuna watu ambao wanaweza mpira. Ndio.
Tumalizie kwa haraka haraka. Nyie mko Mabibo Foundation, labda vijana ambao wako mtaani mngependa kuambia nini? Naanza na wewe haraka haraka.
Mimi ningependa kwa wenye vipaji au kwa wote wenye vipaji wa karibu katika taasisi yetu, kwa sababu ina kila kitu ambacho kinahitajika katika mpira, kama mazoezi, experience zozote ambazo zinatokana na mpira zinapatikana kwetu.
Yeah, wenye vipaji. Okay, wewe unasoma?
Hapana, nishamaliza.
Ushamaliza darasa au form?
Form 4.
Form ngapi? Wewe?
Nimeshamaliza form 4.
Nini? Level? Form 4.
Form 4.
Wewe?
Nishamaliza form 6.
Kwa form 6. Wewe unawaambia nini vijana wenzio ambao wako mtaani?
Kiukweli mimi vijana ambao wapo mtaani na wenye vipaji, hasa wenye vipaji, yani ni wasiwe na aibu yani, kwa sababu yani kipaji chako ndo mali yako kwa sasa hivi katika dunia nzima. Yani kipaji ndio wewe kinachokusaidia kupata maisha.
Okay. Wewe hapo unawaambia nini wadau wa michezo ambao wanawaangalieni sasa hivi?
Mimi ninachowaambia nawakaribisha katika taasisi yetu, na pia sisi taasisi yetu ina vikwazo vingi, tunaomba waje kutuangalia na pia waje kutupa hata misaada.
Tunashukuru sana wazee.
Hao ni vijana, ni baadhi ya wachezaji wa Mabibo Foundation. Inaitwa Mabibo Foundation au kuna jina?
Football Foundation.
Mabibo Football Foundation ni vijana ambao wana vipaji kwa kweli na wanahitaji msaada wa Watanzania. Mimi naamini muda bado, hao wanachotakiwa ni muda tu, wao na subira, au sio? Wazee kwenu na subira, tem bado. Nataka kuwahi wapi? Okay, lakini wanahitaji msaada. Mbali na kuonyesha vipaji vyao, tuliongea na baadhi ya wahusika wa hii foundation. Kuna vitu kama jezi, kuna mipira, kuna socks, kuna viatu, kuna babes, kuna vitu kibao sana ambao wanahitaji kusaidiwa ili kuweza kuwapushi. Tunajua juzi timu yetu ya taifa imefanya vibaya kwenye michuano ya AFCON. Hatuwezi kusema kwamba hatuna watu kabisa, hatuna wachezaji. Taifa letu lina zaidi ya watu milioni 60. Watu milioni 60 sio kwamba wale watu ndio imetosha yani. Hakuna level, hakuna wachezaji wa namna yoyote. No. Hilo tunakataa, au sio?
Kweli kweli.
Tunaamini tuna wachezaji wengi sana mtaani. Na hao wachezaji ili waweze kujulikana wanahitaji msaada wa Tanzania. Tunaelewa si katika mambo ya mpira bado tuko chini sana. Ili kuweza kuisaidia timu yetu na taifa letu, au kwa sababu ndo jamii yenyewe, ni lazima Mtanzania tuingie front kuweza kuwasaidia hawa vijana waweze kufika mbali, au sio? Bwana, Watanzania wamewasikieni, naamini kupitia hiki ambacho tumekifanya mabadiliko yataanza kuonekana, au sio?
Inshallah.
Au sio bwana?
Inshallah.
Fresh.